Wa min dalaili listidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili za kuendeleza uchamungu baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhan, alqiyamu biwajibati albirri wassilati. Waislamu waumini tunatakiwa tusimame imara na kuwajibika juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga vizazi vyetu, yani familia zetu. Fafi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yazdadu birru nnasi biwalidayhim, watu wanazidisha kufanya wema kwa wazazi wao. Watu wanasimama imara kuwafanyia wema wale wazazi wao, hawateseki, hawahangaiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasilatu arhamihim, vile vile ndani ya Ramadhan Waislamu walikuwa wakiunga vizazi vyao, jamii zao, wakitoa misaada mbalimbali. Faliyastamiru ala albirri wasilati ba'da Ramadhan, Waislamu hao wanatakiwa waendelee kufanya wema kwa wazazi wao wawili, kuendelea kuangalia vyema wazazi wawili na kuunga zile familia zao. Ramadhani sio mwezi pekee wa kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga familia, kwamba baada ya Ramadhani imekamilika, imemalizika, mwezi wa kufanya wema na kuwafanyia mazuri wale wazazi wawili umekwisha, na mwezi vile vile wa kuunga kizazi umekwisha. La, hapana, Waislamu wanatakiwa waendelee na jambo hili baada ya Ramadhani. Fa inna dhalika, hakika ya kufanya hivyo, mimma yakunu sababan fi basti rizqi wa ziyadati al-umri, yule ambaye atakuwa anawafanyia wema wazazi wake wawili na yule ambaye kwamba atakuwa anajichanganya, anaunga kizazi chake na familia yake, basi ajue anapolifanya hili jambo ni miongoni mwa sababu Allah kuzidisha kile kipato chake, kazi yake itakuwa na baraka, ile neema ambayo kwamba anapewa na Allah, Allah ataizidisha neema kama ile, na vizuri zaidi Allah anampa umri ambao ni mrefu zaidi. Jambo hili la kuunga familia, jambo la kusaidia wazazi wako wawili, unapolifanya kwa ajili ya Allah katika mambo unayoyafanya, wallahi faida yake Allah anaongeza baraka kwenye pesa yako, Allah anaongeza baraka kwenye kazi yako, lakini Allah vile vile anauongeza umri wako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anafurahishwa kuongezewa riziki yake, yule ambaye anafurahishwa na kuzidishiwa riziki yake na Allah, au yunsaa lahu fi atharihi, au kuongezewa umri katika maisha yake, falyasil rahimahu, na aunge kizazi chake. Subhanallah. Unapohitaji riziki yako iongezeke, unapohitaji umri wako Allah auzidishe kwenye maisha yako, kuwa na sifa ya kuunga familia. Lakini leo maal asafi shadid, kijana anapoona amejipata maisha yake ni mazuri, anachokifanya hatua ya kwanza ni kuweka mipaka baina yake yeye na familia yake. Katika fikra na mawazo anahisi ya kwamba hawa ni wasumbufu, watu wa familia, wale ambao ni mafukara, masakini. Wallahi anakwenda kuweka getini kwake askari na mbwa. Akija ndugu yake akigonga, mwambie sipo. Akija mzazi wake, mwambie hana nafasi. Haya ndiyo mambo ambayo tunayoyafanya. Hatimaye inafikia mahala Allah anakuja kukupokonya ile neema ambayo aliyokupa. Anaona kwamba wewe hustahiki, Wewe ulitakiwa kuisaidia familia yako, lakini baada ya Allah kukupa kile kipato na ile riziki, umeamua kuitenga familia yako. Leo inafikia mahala mtu mpaka usafiri wake, na maanisha gari, hana uwezo wa kumpakia ndugu yake kwa sababu ni fukara. Akionekana naye ataonekana na yeye kadhalika ni dhalili, ni mtu ambaye duni, hana maana. Leo familia zimewekewa mipaka. Kumbe wakati ule unapoamua kuiangalia familia yako, wakati ule unapoiunga familia yako katika neema unazozipata kutoka kwa Allah, Allah anaipanua riziki yako, Allah anauongeza umri wako katika maisha yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2067. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 42. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ba'd al-auladi, hakika ya baadhi ya watoto, yusiuna ala abaihim wa ummahatihim, wanawafanyia mambo mabaya baba zao pamoja na mama zao. Bal wasala alhaddu ila ihtiqarihim wa darbihim, bali inafikia kiwango cha dharau kwa wao, bali inafikia mahala pia kuwapiga wale wazazi wao. Kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe, hasa pale anapokuwa ana uwezo wa kifedha na mzazi wake anamkuta maisha yake ni duni. Mzazi huyo ambaye leo unamdharau, kumbuka ndiye mzazi ambaye alifight katika maisha yako, akaweza kuuza mifugo yake, akauza viwanja vyake, lengo anasimama imara ili uweze kupata maisha bora baada ya hapo. Lakini leo nguvu zake ambazo amezitumia zote katika kutaka mtoto wake apate maisha yaliyokuwa bora, malipo ya wazazi hawa unakuja kuwadharau, unakuja kuwapiga wazazi wako. Wa asbaha nara fi buyutina, na mpaka inafikia kiwango leo tunaona kwenye majumba yetu, man yasubu abahu wa ummahu, yule ambaye anasimama na baba yake na mama yake anamtukana kama mtoto wake aliyemzaa, au ni kama mfano wa mtu yuko naye rika moja, wanafanana miaka. Hivi ndugu yangu Muislamu, huoni haya? Wakati ule umesimama na mzazi wako, nipe nikupe, yeye anakupa na wewe unampa, wewe unapoteza heshima kwa mzazi kama yule, mzazi ambaye amepewa nafasi ya pili baada ya Allah. Allah ndiye aliyesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ametoa hukumu na amri, mwanadamu asiabudu chochote isipokuwa muabudu nani? Allah jalla fi ula. Baada ya hapo Allah akasema nini? Nafasi ya pili, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili uwafanyie wema. Leo ndio wema unawalipa, leo ndio wema unawafanyia wazazi wawili. Baada ya kwenda mbio, wamejinyima starehe mbalimbali, hawali wakashiba, hawalali sehemu nzuri. Lengo wanajaribu kuwekeza vijipesa vidogodogo ili usome ufanane na watu wengine wenye maisha mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal hayaa wal imana qurina jamia, hakika ya haya na iman vimewekwa pamoja na Allah jalla fi ula. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akharu, kimoja kikiondolewa, iwe ni haya ama iman, chengine hakiwezi kuwepo, lazima kiondoke. Ikiwa umekosa haya kwa mzazi wako unamtukana, fahamu imani hauna, hiyo imani haipo. Imani gani? Allah amekwambia uwafanyie wema wazazi wawili, lakini wewe unasimama na mzazi wako unatukanana. Allah anasema fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, wazazi wawili usiwaambie neno dogo ambalo litakwenda kuwaudhi na kuwafanya wakasirike, wala usiwatolee ukali. Mtoto unasimama unazungumza, mishipa ya shingo imesimama. Wala tanharhuma, Allah anakwambia wakul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wako maneno yaliyokuwa mazuri, maneno laini. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadha laysa min dinina, hili jambo la kusimama imara na kugombana na wazazi halipo kwenye dini yetu bwana. Nahnu umirna bibirri alwalidain, sisi tumeamrishwa kuwafanyia wema wazazi wawili, kama Allah alivyosema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, hakama wa amara rabbuka alla ta'budu illa Allah ama illa huwa. Allah ametoa hukumu na amri, usiabudu chochote katika chini ya jua na juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa muabudu nani? Allah jalla fi ula. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Kaangalia Suratul Isra aya nambari 23. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, mal'unun, amelaaniwa, ametolewa kwenye rehma na huruma ya Allah. Nani huyo ya Rasulullah? Man sabba abahu, yule ambaye atasimama na kumtukana baba yake, ametolewa kwenye huruma na Allah jalla fi ula, mtu huyo. Mal'unun man sabba ummahu, amelaaniwa yule ambaye atakuwa anamtukana mama yake mzazi. Sasa turudi kwenye majumba yetu leo, tujiangalie sisi vijana, wajiangalie wale wasichana ambao wanadai wanaendelea katika ulimwengu na kuyafanya yao, kwa sababu ni ulimwengu wa maendeleo, wazazi wao wamepitwa na muda na wakati. Je, hatusimami na wazazi wetu tukawatukana? Je, hatusimami na wazazi wetu tukawa tunahitaji kupigana nao? Je, hatusimami na wazazi wetu tukarushiana maneno, tukashikana nguo, tukashikana mashati? Leo hakuna watoto wa aina hiyo, wamejaa katika majumba yetu. Wallah, huu ni mtihani mkubwa ambao tupo nao. Sasa yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumtukana baba yake, ana sifa ya kumtukana mama yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa ni watu ambao wamelaaniwa na Allah, wametoka kwenye rehma za Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 4417. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5891. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kad yakulu ba'dhu al-abnai al-yawm, huenda wakasema baadhi ya watoto wa zama zetu hizi, nahnu al-ana fi zamani, sisi kwa sasa tuko katika zama, tuhsinu fihi ila walidaik, unawafanyia wema wazazi wako wawili, wayusiani ilaik, lakini wao wanakufanyia mabaya na machafu kama mtoto. Tarhamuhuma wayuadhibani, wewe unawahurumia wazazi lakini wanakuadhibu. Tukallimuhuma bikalamin layyinin, unazungumza na wazazi ambao kwa maneno ambayo ni laini, wa qawlin tayyibin, na maneno ambayo ni mazuri. Fayaruddani alayka bilkhabithi, lakini wazazi hawa wanakurushia mambo ambayo ni machafu, wanarudisha mambo ambayo ni mabaya kwa mtoto kama wewe. Huenda leo kuna watoto wanasema hivyo, mimi babangu mashallah namfanyia kadha wa kadha, mimi mama yangu namfanyia kadha wa kadha, lakini wazazi hawa wallahi hawana shukurani, hawana wema. Ukiwafanyia wao wanakurudishia mrejesho ambao ni mbaya. Hawa ni wazazi wa aina gani? Mtu anafikia mahala anasema, wallahi kama naweza kujizaa ningetafuta mzazi nikazaliwa kwenye familia nyingine. Familia hii fukara, familia hii masikini, shida zote tunazozipitia ni kwa sababu ya familia fukara kama hizi. Kuna baadhi ya watoto husema maneno ya jeuri na ya kiburi kama haya. Watasiluhuma wa yaqta'anik, Anasema unajaribu kuwaunga wazazi, unakuwa nao karibu, lakini wazazi wanakutenga, wanakuweka mbali na wewe. Akhi mu'min, ndugu yangu Muislamu, fabirru walidaik, kuwafanyia wema wazazi wako wawili. La yakunu bikaunihima salihain, sio lazima wazazi wawili wawe ni wema, au bikaunihima muslimain, au wawe ni Waislamu ndio utawafanyia wema wazazi wako wawili. Bal tabarruhuma wa in kana kafirain, bali unatakiwa uwafanyie wema wazazi wako wawili hata kama ni makafiri, si Waislamu. Hata kama mzazi anakunywa pombe, hata kama mzazi anafanya mambo ya ajabu, hata kama mzazi ni kafiri anaupiga vita Uislamu, pengine ukiingia ndani ya nyumba wewe uliyesilimu anakutolea maneno machafu, maneno mabaya. Kumbuka bado ni mzazi wako, na Allah anahitaji wewe mtoto wake uendelee kumfanyia wema huyo mzazi wako. An Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani Abu Bakari na mtoto wake Asma. Amesema Asma, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Huyu ni dada yake Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni shemeji yake huyu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ummi katimat alayya wa hiya raghibatun afa asiluha, hakika ya mama yangu amenitembelea leo, na wewe unajua wazi mama huyu alikuwa akiupiga vita Uislamu, maana yake ni kafiri wala si Muislamu. Ameamua leo kunitembelea mimi binti yake. Afa asiluha ya Rasulullah, je, ni muunge mama yangu? Je, niwe pamoja na mama yangu kama familia? Angalia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini Asma. Qala, Mtume akasema, naam siliha, ndiyo muunge mzazi wako usimtupe. Subhanallah. Mama ambaye ni kafiri, tena sio kafiri hivi hivi, ni kafiri aliyesimama katika ujahilia kupambana na Mtume Muhammad, kupambana na masahaba ridwanullahi alaihim. Leo Uislamu umepata nguvu, Mtume amekuwa na nguvu, ameingia Maka, ameitawala. Mama huyu anakuja bado ni kafiri, ujue, anamtembelea binti yake Asma. Asma anamuuliza Mtume, ya Rasulallah, unajua mama yangu hakuwa mwema na Uislamu. Je, afa asiluha, nimuunge mama yangu, nimkaribishe mama yangu, nimpokee mama yangu? Mtume anamwambia siliha, muunge, huyo ni mama yako. Hii inamaanisha nini? Huna mama mwingine chini ya jua isipokuwa huyo. Huna mzazi mwingine wa kike isipokuwa huyo kwenye mgongo wa ardhi. Haya, njoo mimi na wewe. Huyu ni kafiri, anatakiwa aungwe na afanyiwe wema na mtoto wake. Je, sisi ambao tumezaliwa ndani ya Uislamu tunahitajika kiasi gani kuwafanyia wema wazazi wawili? Lakini cha kusikitisha, kila siku tunakutana na vita mabarabarani, tunakutana na matatizo kwenye majumba. Ukiuliza waambiwa fulani na mzazi wake wamesimamiana, wataka kupigana. Subhanallah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3183. Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 1003. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Allah anapokuwa amekujalia mpaka sasa uko na wazazi wako wawili, fahamu hiyo ni milango ya pepo yako. Kumbuka kuna wengine ambao wanatamani wawe na mzazi mmoja, hawana. Anatamani mtu akiingia kwenye nyumba amuone mama yake ama amuone baba yake, lakini leo Anamuona mkewe, anawaona watoto wake, anatamani siku moja mzazi ainue simu, kijana wangu, binti yangu, waendeleaje hali yako? Lakini leo subhana al-Malik al-Quddus, Allah amekujalia wazazi wako bado wapo hai, lakini wazazi wale haufahamu kama wana nafasi kubwa ya pepo yako amama Allah. Siku moja mwanachuoni mmoja wanazika mtu akiwa amefariki katika mji wao. Mwanachuoni yule ikawa anaonekana analia sana, mpaka maulama wenzake wakamshangaa, ma yubkika, kitu gani cha kuliza? Yule bwana alisema, nilikuwa na milango miwili ya pepo ambao ni wazazi wangu wawili. Leo mlango mmoja wa pepo Allah amenipokonya, mzazi wangu nimemzika. Allahu akbar. Wewe una milango ya pepo nyumbani, lakini wazazi wale haufahamu